Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, viongozi wote mlioko hapa, natambua uwepo wa waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na viongozi wakuu wa serikali katika maeneo mbalimbali, Mheshimiwa Mabodi, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, nimepewa nafasi hii kwa kazi mbili tu. Kazi yangu ya kwanza ni kuleta salamu ambazo zimekuja nazo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ameagiza kutoa salamu hizi kwetu Wazanzibari, lakini na Watanzania, na naomba mpokee salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia nimekuja na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia naye anaungana na Mheshimiwa Rais kutuma salamu kuja kwenu, ambao pia tuko hapa kwa ajili ya kupokea ndege hizi kwa niaba ya Watanzania. Pokeeni salamu zenu. Mheshimiwa Rais, jukumu langu la pili ni la kukukaribisha kuzungumza na Watanzania kupitia wananchi wa mkoa huu hapa tulipo. Mheshimiwa Rais, leo hii ni siku ya furaha kwetu Watanzania kwa mapokezi ya ndege zetu mbili mpya kabisa, ikiwa zinakamilisha ndege 11 ambazo zimenunuliwa kwa fedha yetu Watanzania wenyewe. Jambo hili ni la furaha kubwa, tujipigie makofi kwa mafanikio haya. Mheshimiwa Rais, maelezo ya ndege hizi yametolewa vizuri sana na mtendaji mkuu, lakini pia yameshehenezwa na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi mwenza wa Baraza wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ili kuweza kuwafahamisha Watanzania nini malengo ya kununua ndege zote hizi kwa ajili ya kuongeza safari za ndani, kwa ajili ya kuongeza safari za nje. Safari zote hizi ni za kutengeneza fursa za kujiongezea uchumi wa taifa, lakini na uchumi wa mtu mmoja mmoja kwa wale ambao wataamua kufanya biashara zao kupitia ndege hizi. Mheshimiwa Rais, jukumu langu la pili ambalo sasa nataka nilitekeleze ni kukukaribisha wewe ili uweze kuzungumza na Watanzania kupitia ndugu zetu walioko hapa Zanzibar. Karibu sana Mheshimiwa Rais, uweze kuzungumza na Watanzania.
Mola